الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Aqidatu at-Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tulifikia الباب الخامس الفصل الرابع في فضل أهل البيت وما يجب لهم من غير جفاء ولا غلو. Natazungumzia katika fasli hii fadla ya ahlul bait na kile ambacho ni wajibu kwa umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu yao bila ya ususuwavu wala kupita mipaka. Na hivi ndivyo ilivyo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, kuwa katika kila jambo lao wao ni wakati na kati, kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahlul bait hum alu nabii sallallahu alayhi wasallam alladhina harumat alayhim as-sadaqa. Ahlul bait ni jamaa zake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ni haramu kwa wao kupokea sadaqa. Wahum alu Ali wa alu Ja'far wa alu Aqil wa alu al-Abbas wa banu al-Harith ibn Abd al-Muttalib wa azwaju an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa banatuhu. Na ahlul bait waingia jamaa zake Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, kadhalika watu wa Jaafar bin Abi Talib, Aqil, Al-Abbas, Banu al-Harith ibn Abd al-Muttalib, na wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam na binti zake, wote waingia katika Ahlul Bait. لقوله تعالى إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala anataka kuwaondolea uchafu enyi watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwatakasa na kuwatahirisha barabara. Qala al-Imam Ibn Kathir الظاهر كنا سمعنا ابن الأثير أم ابن كثير؟ كثير ابن الأثير ساسان ابن كثير. قال الإمام ابن كثير رحمه الله تعالى: ثم الذي لا يشك فيه من تدبر القرآن، kisha jambo ambalo hana shaka nalo anaizingatia Qur'an, anna nisaa an-nabii sallallahu alayhi wasallam dakhilat fi qawlihi ta'ala inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira.
Kuwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam waingia katika hii aya, inma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt, kwani katika ahla al-bayt. Fa inna siyaq al-kalam ma'ahunna, sababu kitizama haya maneno na mshuko wake, haya maneno yazungumzia wakeze Mtume sallama haswa kabla ya mtu yote mwingine. ولهذا قال بعد هذا كله، بعد haya yote Allah sababu akasema wadhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, ay wa'malna bima yunazzilu Allah tabaraka wa ta'ala ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam fi buyutikunna min alkitabi wal hikma, min alkitabi was sunnah. Qalahu Qatadatu wa ghayru wahidin. Yani yafanyieni kazi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia mtume wake sallallahu alaihi wasallam katika majumba yenu, katika Qur'an na Sunna. Wadhkurna hadhihi an-ni'mata allati khussistunna biha au khussistunna biha min baini an-nas, na muikumbuke na kuitaja hii neema ambayo Allah amewahusisheni nyinyi wakeze Mtume sallam pasi na yoyote mwingine katika watu. Anna alwahya yanzilu fi buyutikunna duna sairi nnas, huwa wahi wateremka katika majumba yenu pasi na watu wengine. Kisha akasema wa Aisha as-Siddiqatu bintu as-Siddiq radhiyallahu anha أولاهن بهذه النعمة. Na Aisha radhiyallahu anha, mwambie awache fujo, mashallah kama amemeza kaseti. Wa Aisha as-Siddiqatu bintu as-Siddiq radhiyallahu anha أولاهن بهذه النعمة. Na Aisha radhiyallahu anha mkweli binti ya mkweli ndiye aula zaidi kwa neema hii kuliko yoyote katika wakeze Mtume sallallahu. Kwa nini? Anasema wa akhassuhunna min hadhihi arrahmati al'amima, na yeye amehusishwa zaidi na hii rehma iliyoenea. فإنه لم ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم الوحي في فراش امرأة سواها كما نص على ذلك صلوات الله وسلامه عليه. Haijawaipo wahi kushuka katika kitanda cha mke yoyote wa Mtume sallam isipokuwa Aisha, juu ya kitanda cha Aisha kama alivyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala baadhi ulama, baadhi ya wanaovyuoni wakasema li'annahu lam yatazawwaj bikran siwaha. Kwa nini wahi umeteremka kwa kitanda cha Aisha? Sema kwa sababu hakuoa Mtume sallam mwanamke bikra isipokuwa yeye peke yake. ولم ينم معها رجل في فراشها سواه صلى الله عليه وسلم، ولا hajawahi kulala mwanamume yeyote katika kitanda cha Aisha isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanasaba an tukhassasa bihadhihi almaziyya, ikanasibiana kuhusishwa yeye Aisha na ubora huu kuliko wanawake wengine wa Mtume sallam, kwa wahi uliteremka juu ya tandiko lake. Wa an tufrada bihadhihi almartabati alaliya, akapwekeshwa yeye katika martaba haya ya juu aliyopewa. Walakin idha kana azwajuhu min ahli baitihi faqarabatuhu ahaqqu bihadhihi at-tasmiya. Sema lakini ikiwa wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika ahlul bait, basi jamaa zake ni mimbabi au lawe katika ahlul bait. Shida iko katika kung'ang'ania mashia kuwa wakeze Mtume sallam si katika ahlul bait, ili wapate nafasi ya kuwatusi na kuwakufurisha wakeze Mtume sallam hasa Aisha radhiallahu anha na Hafsa, kwa sababu baba zao ni Abu Bakar na Umar. Hivyo hawa makafiri kwa Mashia, bali ikafikia hali makafiri Mashia wakasema si makafiri tu, na Mtume sallam waliyadhu billah naqilul kufr la yakfur, nitawanukulia haya maneno katika vitabu vyao, wasema Mtume sallam ataadhibiwa sehemu yake ya siri kwa sababu ya kuwaoa hawa. Mtume ataadhibiwa motoni. Mimi nashangaa mtu akisema Mashia ndugu zetu. Haya maneno wayasema kwenye vitabu vyao kuwa kauli walioafikiana mwisho ni kuwa Mtume ataadhibiwa sehemu yake kwa sababu ya kufanya nini? Kuwaoa hawa wawili. Haya maneno ya Mashia waseme ni uongo ya kwenye vitabu vyao. Wallahi rabbi, wasema maneno kwenye vitabu vyao, na ndiwahi kuyasoma hapa katika tulipokuwa tukizungumzia katika mihadhara miwili au mitatu kuhusu itikadi chafu za Mashia. Hii ni itikadi yao, wao waitakidi hivi. Lakini usiende ukamuuliza Shia, wewe wasema hivyo, atakwambia urongo, yule shekhe mrongo. Vitabu vyenu vyasema hivyo. Hii ndio itikadi yenu katika vitabu vyenu, kuwakufurisha wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali kumchafua jina Aisha radhiallahu anha, chafua jina na kumsingizia machafu mengi. Na Aisha ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa wapenda Ahlul Bait gani wakati wamkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wamkosea adabu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha sema sisi tuwapenda Ahlul Bait. Wallahu almusta'an. Yoyote anayesema kuwa ni ndugu zetu, basi ni ndugu zake yeye, ajizungumzie nafsi yake, si ndugu zetu. Dini ya Uislamu si dini ya kinyama kama hii. Sasa hivi wana zile sherehe zao hujikata kata, na watoto wadogo pia wakawakata kata kichwa, watokwa na damu, wakajiadhibu, wengine wakalia kama mbwa, wakajiita Kilabul Hussein. Na haya mambo siku hizi yako kwenye mitandao, wayatoa wenyewe, waona ni sifa. Fa ahlu sunnati wal jamaa yuhibbuna ahla baiti rasulillahi sallam wa yatawallawnahum. Ahlu sunnati wal jamaa wanawapenda ahlu baiti rasulillah na wanawanusuru, ويحفظون فيهم وصية رسول الله صلى الله عليه وسلم حيث قال يوم غدير خم, na ni wenye kuhifadhi wasia wa Mtume sallam juu ya watu wake wa nyumbani siku ile aliposema siku ya Ghadir Khum, ambayo ni sehemu hiyo alizungumza Mtume sallam akasema, udhakirukumullah fi ahli baiti, akatuhusia juu ya watu wa nyumba yake tuwafanyie wema. Fa ahlu sunnati yuhibbunahum wa yukrimunahum, ahlu sunna wawapenda ahlul bait na wawakirimu, lianna dhalika min mahabbati an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa ikramihi, sababu hilo ni katika kumpenda Mtume sallam na kumkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wadhālika bishart, lakini kuna sharti. Ikiwa kweli wapenda ahlul bait, mbona hawatufati? Khurafi waweza kusema na khurafi jizushi kubwa, pengine Shia kabisa. Kuna sharti an yakunu muttabi'ina lis-sunnati mustaqimina 'ala al-millah kama kana alayhi salafuhum, wawe katika watu wanaofuata sunna na kuwa na misimamo juu ya dini ya Allah kama walivyokuwa wale wenzao waliowatangulia katika watu wa kheri, katika watu wa nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kala Abbas wa bani, kama al-Abbas ammi yake Mtume sallam na watoto wake, wa Ali wa bani, na Ali ibn Abi Talib na watoto wake. Amma man khalafa sunna, ama mwenye kuikhalifu sunna, walam yastaqim ala ad-din, na hakusimama sawa sawa katika dini, fa innahu la tajuzu muwalatuhu walau kana min ahli albayt, huyu haifai kumnusuru wala kumpenda hata akiwa katika ahlul bait. Sababu Abu Lahab pia alikuwa ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumchukia sababu alikhalifu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فموقف أهل السنة والجماعة من أهل البيت موقف الاعتدال والإنصاف. Msimamo wa ahli sunna kwa ahli albayt ni msimamo wa kati na kati, na msimamo wa insaf wa uadilifu kabisa. Yatawallawna ahla ad-din wal-istiqamati minhum, ni wenye kuwapenda na kuwanusuru wale watu wa dini na walikuwa na misimamo ya kisawasawa katika wao. Wayatabarrauna mimman khalafa as-sunnata wanharafa 'an ad-din, na wajitenga na wale wanaokhalifu sunna na wakapinda katika dini ya Allah. Na wengi katika mashia hao mnaona ahlul bait huwa waununua ule ahlul bait ule wauzwa. Soma kitabu kama wataka kujua, Lillahi thumma litarikh. Hichi kitabu kimeandikwa na mshia, lakini mshia huyu alikuwa wakati na kati, ameona ule ushia na uovu uliokuwa ndani yake, akawa yuwaukosoa. Alipomaliza kuandika kitabu kilivyotoka, wakamuua mwenzao, wakamuua. Lillahi thumma litarikh. Huyu bwana katika yale aliyoyaandika kwenye hicho kitabu, ukienda kusoma, ametaja kuwa ikiwa mtu ataka kuwa katika Ahlul Bait kwa mfano, aweza kwenda kwa mashekhe kule Najaf, kuna hizi hauza zao na nini, kwenye wale mashekhe, kisha akawapelekea dada yake wafanye mutaa wale mashekhe, kisha yopewa shahada kwa shakuwa katika Ahlul Bait, shakuwa Ahlul Bait. Fahamu dini ya vituko hii, dini ya mashia. Nasema baadhi ulama salaf wataja kuwa Ahlul Bait Rafidha lau kama wangelikuwa wanyama basi wangelikuwa punda, na pia ni kama tuwadhulumu punda tukisema wangelikuwa kama punda, ni watu waovu sana. Walau kana min ahli albayt. Kwa hivyo mwenye kukhalifu sunna na kuiacha dini ya Allah hata akiwa ni katika ahlul bait, haimtoshelezi katika ahlul bait kuwa basi lazima afuatwe. Fa inna kaunahu min ahli albayt wa min qarabati ar-rasul la yanfa'uhu shay'an hatta yastaqima ala dinillah. Kuwa wewe ni katika ahlul bait, katika jamaa zake Mtume sallam, haikusaidii chochote mpaka uifuate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فقد روى أبو هريرة رضي الله عنه قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين أنزل عليه وأنذر عشيرتك الأقربين. Aliposhuka hii aya awaonye jamaa zake wa karibu, Mtume sallam akasimama akasema, ya ma'shara Quraish, au kalimatan nahwaha, neno kama hili, enyi Maquraish, ishtaru anfusakum, bimaana zinunueni nafsi zenu mziachilie huru na moto kwa kufanya amali njema na kunifuata mimi. La ughni ankum min Allahi shay'a, mimi siwatoshelezi chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, siwafai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mtakhalifu dini yake. Ya Abbas ibn Abd al-Muttalib, la ughni anka min Allah shay'a, ewe Abbas ibn Abd al-Muttalib, amal, mimi sikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kasema mtoto wa ndugu yangu ni Mtume sallam na wewe hujafanya amali yoyote, sitakufaa chochote mbele ya Allah. Ya Safiya ammata Rasulillah sallam, la ughni anki min Allah shay'a. Akamwambia Safiya ammati yake kadhalika, bali akafikia kusema wa ya Fatima binta Muhammadin salini min mali ma shi'ti la ughni anki min Allah shay'a, niombe katika mali unachokitaka binti yangu, lakini sikufai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa haya maneno awaambia jamaa zake wa karibu namna hii, kuwa amali yako ikiwa ni mbovu, ukienda kinyume na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, sikufai chochote mimi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mpaka usimame katika mstari wa kisawasawa.
Kadhalika katika alwala na katika watu kukupenda na kukukaribisha ni mpaka usimame katika misimamo ya kisawasawa, kama alivyokuwa Al-Abbas na watoto wake kama tulivyotaja, Ali bin Abi Talib na watoto wake na wengineo katika Ahlul Bait. Ama Ahlul Bait kuburi, aabudu makaburi, khurafi kweli kweli. Kisa mimi katika Ahlul Bait bwana. Kwambia wewe hivyo unavyofanya ni kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa utakaa pembeni. Akisimama katika sunna kisawasawa, alhamdulillah, ana haki kubwa juu. Sisi tuna jukumu kubwa kwa huyu bwana kumfanyia kheri na kumtendea wema na kumnusuru na kusimama na yeye, kwa sababu amesimama katika sunna kisawasawa. وفي الحديث من بطأ به عمله لم يسرع به نسبه. Amali yako ikikuregesha nyuma, nasaba yako ikusongezi mbele. Kwa usijipige kifua, mimi babu yangu fulani, babangu fulani, haikusaidii chochote mbele ya Allah. Amali yako yataka tufahamu. Kwa mfano Nuh alayhi salatu wasalam, mtoto wake alimkufuru na kumkanusha, ilimsaidia? Haikumsaidia kitu kuwa babake Nuh alayhi salatu wasalam, bali Allah alimwambia innahu laysa min ahlika innahu amalun ghayru salih, na katika qiraa innahu amila ghayru salih, amefanya amali isiyokuwa njema, amekukufuru, si katika jamaa zako. ويتبرأ أهل السنة والجماعة من طريقة الروافض الذين يغلون في بعض أهل البيت ويدعون لهم العصمة. Na ahlu sunnati wal jamaa wajitenga kutokamana na njia za mashia rafidha ambao wafanya ghulu kupita mipaka kwa baadhi ya ahlul bait, wayad'una lahum al-isma, bali wasema hawakosei, hawafanyi madhambi kabisa. ومن طريقة النواصب الذين ينصبون العداوة لأهل البيت المستقيمين ويطعنون فيهم. Na pia ahlu sunna wajitenga na njia ya nawasib. Nawasib ni wale watu waliosimama kufanya uadui dhidi ya ahlul bait, hata kama wamesimama katika mstari wa kisawasawa, hawawapendi tu. Wayatanuna fihim, na kuwafanyia ta'an na kuwatia dosari na kuwatusi. ومن طريقة المبتدعة الخرافيين الذين يتوسلون بأهل البيت ويتخذونهم أربابا من دون الله. Na ahlu sunna wamejitenga na njia za makhurafi. Makhurafi ambao watawassal kwa kupitia ahlul bait na kuwachukulia ni miungu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio umeona hata hapa kwetu imekuwa sahali ushia kuingia katika sehemu ambazo zimeenea ukhurafi, kwa sababu wana qawasim mushtaraka nyingi sana. Kilichobakia ni kuwakufurisha masahaba na kuwatukana, na hilo sahali kwa pesa laweza kufanyika. Kipewa pesa inaweza kutukana, kesho sema laanatullah ala Abubakar kwa sababu ampewa senti. Eti leo kuna wanasiasa kila siku mmoja mmoja tena mimi nakuamshia, sababu wewe mzuka, huna elimu ya dini. Hata ukitangazwa umekuwa mshia kwa mfano, tukufanyeje? Wewe ni nani katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Waweza kumwona mtu amezeeka kuwa yeye yuko katika upande wa ahli sunna, tukizungumzia umuman, anaweza kuwa sufi lakini si mshia. Amezeeka mpaka amefika miaka 70 na ati ndio atangaza kuwa mshia. Yani miaka yote au kujua ahli sunna kwa katika upotofu, umejua ulipokuwa mzee kwa sababu umeongezewa nyongeza kuwa sasa ndo mimi najua leo baada ya miaka 70 najua leo kuwa mashia ndo wako sawa. Mcheni Mungu bwana, mtele mtaula hapa gunia moja mbili, mtakufa sasa hivi. Msimame khasimu wenu ay Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtusi Aisha radhiallahu anha. Khasimu wenu mbele ya Allah asimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hao wamenitukania mimi wake zangu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utajibu nini wewe? Wamenikufurishia mimi masahaba wangu wa karibu zaidi, utajibu nini wewe mbele ya Allah? Khasimu wako upande huu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kigunia cha mtele.
Ili ukapike mkate wa sinia na pishori upate ukapike wali na papa, basi ndio ya kufanya wewe ukaacha dini yako. La ilaha illa Allah. Kwa hivyo njia za wote wawili hawa, hao wenye kufanya ghuluu na wenye kufanya usuavu, ahli sunna wako mbali na wao. Fa ahlu sunnati fi hadha albab wa ghayrihi ala almanhaj almu'tadil. Ahlu sunna katika mlango huu na mengineo wako katika mfumo wa kati na kati. والصراط المستقيم الذي لا إفراط فيه ولا تفريط, wako katika njia iliyonyooka bila ya kupita mipaka wala ususuavu. Wala jafaa wala ghulu fi haqi ahli albayt wa ghairihi, hawana kupita mipaka wala hawana ususuavu kwa ahli albayt na wengineo. Wa ahli albayt almustaqimuna yunkiruna alghuluwa fihim, na ahli albayt ambao wako katika njia sawa wakanusha hii ghuluu juu yao, walikataa hili jambo. Wayatabarrauna min alghula, na wajitenga na hao wanaofanya ghuluu na kupita mipaka. Faqad harraqa amirul mu'minin Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu alghulat alladhina ghalaw fihi. Ali ibn Abi Talib aliwachoma kwa moto. Toka hivyo mwambia anta alilah, wewe ndio Mungu wetu. Mimi shika choma. Lamma raaitu al-amra amran munkara ajjajtu nari wanadaitu qumbura, kama ilivyokuja katika zile abiata sema Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Akawasha moto akawachomlea mbali akawaua wote wale waliokamata. Ahraqahum bin-nar. Wa aqarrahu Ibn Abbas radhiallahu anhu ala qatlihim, na Ibn Abbas akamuunga mkono Ali ibn Abi Talib kuwaua wale watu. Lakinahu kana yara qatlahum bisayf badalan min at-tahriq, lakini akamkosoa Ali ibn Abi Talib, ulikuwa wakate vichwa, usitumie njia ya kuchoma na moto. Ali ibn Abi Talib alikuwa hajapata, haijamfikia makatazo ya kuadhibu kwa kutumia moto, yeye aliwachoma moto. Ibn Abbas hapa amekosea kuwachoma moto, kile alikuwa waue kwa kutumia upanga. Kwa hivyo Ali ibn Abi Talib angelikuwepo leo angewakata vichwa mashia kwa ile ghulu wanaoifanya. Huo ndio ukweli ulivyo, sababu wenzao hawa babu zao kule nyuma aliwakata vichwa. Watalaba Ali radhiyallahu anhu Abdullah ibn Saba, ambaye huu ndio mwanzilishi wa madhehebu ya Kishia, Myahudi alisilimu nifaqan, katika wale waliochangia kuuawa Uthman radhiyallahu anhu arda. Ali ibn Abi Talib akawa amtafuta huyu sasa ndio ammalize. Ras al-ghula, yeye ndio alikuwa kichwa cha wale watu wa ghulu, liyaktulahu, amtafuta amuue, lakinahu haraba wakhtafa, akakimbia na kujificha, ubwana hakumpata. Na huu ndiye alianzisha ushia, Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Na hili hata wao katika vitabu vyao walikiri, hawakatai wao, wakubali kwa Abdullah ibn Saba ndiyo mwanzilishi wa madhehebu yetu Myahudi. Hili hawakatai mashia katika vitabu vyao zungumza. Narejelea kitabu cha Sheikh Abdul Fadhl hafidhahullah jazakallahu khairan, Kiswahili kizuri kile kidogo ambacho kusomesha kwenye daura. Pale ndani ametaja nas ya maneno yao mashia kuwa wao wakubali aliyepanda mbegu ya ushia ni huyu Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Ile hawalikatai katika vitabu vyao wajua. Haendeleeni kuwa mashia, na wao wenyewe dunia ndio hiyo. Na wengi wanasema tutakuwa mashia, hawajui ushia chochote, ushia hawafahamu chochote, wafuata tu bendera, ufuata upepo. Na tena hasa mtu akiona atapata maslaha fulani ya kidunia, wallahu almusta'an. Na wao husema hao wanaotuzungumza walipo hao, anayekwambia hivyo muongo, akudanganya. Hakuna malipo yoyote yanayotoka kwa mtu yoyote iti kuwazungumza mashia. Na lau kama ingelikuwepo ingelikuwa kheri kubwa sana, tungelipambana kweli kweli nao hao. Lakini watu wapambana kwa kadri ya vile Allah yuwawezesha, kwa kuzungumza kwenye mihadhara, kutoa audio zile zikaenezwa, kuandika vitabu. Vitabu vyenyewe vyachukua muda mpaka upate mtu ambaye atajitolea kuvichapisha.
Mashia wachapisha vitabu kila siku na wala watu habari navyo hawana, sababu ya upotofu uliokuwa kule ndani. Nasal Allah yakfiana sharrahum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.